Jaki, Dajaki, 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 umepatwa na nini? Dajaki, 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 amka! Shemeji, bora tu ulivyokuja. Sijui Dajaki apatwa na nini.
Mke wangu,
Dajaki, Dajaki, Dajaki.
mbona mimi nashindwa kuelewa?
Sielewi shemeji.
Isiwe mambo ya vikoba bwana.
Dajaki,
Mke wangu.
Vipi bwana? Eh, Justin. Huyu si shemeji huyu. Mnyanyue tupeleke hospitali kwanza. Wewe, pata usafiri.
Sasa vipi?
Safi bosi, karibu.
Asante, shwari.
Shwari.
Utakuwa na tropical juice?
Tropical ya ipo.
Ipo eh?
Yeah.
Ah, naomba hiyo tropical moja.
Tropical na
Nigee na maji.
Maji Makubwa madogo?
Ya baridi baridi. Nipe tu yoyote.
Eh.
Eh.
Ya shilingi ngapi?
Wewe nigee tu yoyote.
Oh.
Ah, wewe nipe tu mashine.
Nikupe tu.
Nipe tu mashine. Eh.
Watu wakubwa bana nyie.
Yeah. Asante.
Change yako?
Ama usijali, wewe acha tuchukue.
Haya mambo ya kichange hayo bana. Kwa kipengele sawa.
Odi. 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 Odi.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba. Wako wapi?
Hawa hawapo.
Umeenda wapi?
Wametoka.
Haya.
Shemeji. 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 Habari yako?
Ni shemeji, naweza kusema salama, lakini kiasi chake.
Vipi dada anaendeleaje huko hospitali?
Yaani sijui nianze kuzungumza wapi shemeji. Yaani ukweli mke wangu anaumwa tena, nauma sana, naumwa kidogo shemeji. Yaani hali imezidi kwa mbaya.
Kwa nini shemeji?
Mimi shemeji, kwani Mungu nimemkosea nini mimi? Kwa nini mimi yani? Kwa nini kosa ile kosa nimefanya kosa gani yani kubwa kiasi kwamba Mungu anazidi kunihukumu kiasi hiki?
Mimi wa kiume sawa, ila kuna vitu vingine vinakuja tu, yaani vinakuja tu. Shemeji, mimi najikaza sawa, lakini shemeji, mke wangu ana hali mbaya,
Kivipi shemu?
ni tatizo kubwa linasumbua ni figo tu, na hiyo figo yenyewe nataka itolewe, na mimi pesa hata kidogo sina. Nini basi ningepata hata 100 tu kidogo ningeweza kusaidia, lakini sina chochote mimi.
Alafu shemu, ba mwenye nyumba amekuja hapa, nikamwambia kwamba mmetoka.
Mimi najua tu shemeji, sio kitu kingine shemeji, kapata kodi yake, lakini ukimuona mwambie mimi matatizo yamezidi kuniandama. Sawa. Yaani mimi ni mtoto wa kiume na yeye mwanaume anazidi kunivumilia tu, niambie nivumilie tu. Sawa.
Pole shemu, ataisha. Pole.
Jamani, hata nisomo mimi nife, yaani nipotee kabisa, yani au nchi mzima mimi nijipokea chini, lakini nashindwa, nitazidi kumkufuru Mungu tu.
Sawa shemeji, Mungu yupo atakusaidia,
Basi sawa shemeji,
atakufanyia wepesi, litaisha.
basi sawa shemeji, ila mke wangu ndo furaha yangu.
Pole sana kwa matatizo.
Basi sawa sana,
Sawa shemu, usilie, usilie shemu.
basi sawa, mimi najikaza tu.
Sawa, Mungu yupo atakusaidia, mi najua tu litaisha.
Sawa shemeji.
Sawa shemu.
Ila mke wangu ndo furaha yangu. Ni tatizo shemeji, ujue furaha ndo mke wangu, mimi ndo furaha yangu. Ila sawa.
Vipi sister?
Safi, kwema?
Ah, kama kawaida. Za hapa nyumbani.
Salama, sijui nyie.
Ah, mshukuru Mungu. Ah, pole sana sister ndugu yangu.
Asanteni, asante.
Kwani ilikuwaje ndugu yangu? Mbona hali kama ile?
Kwa kweli ametoka tu ndani, nimemwona tu ghafla kaanguka dada, kwa sijajua tatizo nini kilichomkuta.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Basi balali.
Hivi kwanza umeenda hospitali umeona yuko kona hali gani?
Ah, kwa hali niliyomuona nayo dokta kwanza tu alivyompokea pale na reaction alivyoonyesha yule dokta, inaonekana ule ugonjwa mkubwa ule. Ule ugonjwa mkubwa.
Hivi sister, hivi waga ni mara kwa mara au ilikuwa ghafla?
Kwa kweli hapana. Ilimtokea tu ile siku, sijai kuona.
Hapo nyuma bado.
Hapana, sijai kuona.
Mungu amsaidie.
Ni kweli atamsaidia.
Kwa hali ya sasa hivi, watu wanadondoka dondoka hatari.
Mimi nadhani hapo kuna kitu.
Kitu gani kaka?
Kitu gani? Kaanza kuhisi yake huyu tayari. Kaanza kuhisi yake tayari.
Tatizo nyie hamjui mambo ya binadamu yalivyo, hiyo ndio shida.
Ah, wewe ushaanza kuhisi mengine tayari. Mimi sina kufahamu wewe ushaanza kuhisi mambo mengine tayari.
Kuna mzee huko kadondoka ghafla hivyo hivyo.
Ah, kwa mazingira hayo hamna bana. Hayo ni matatizo yake. Ah, sister. Basi tukahangaika hangaika, tutarudi tena kumcheki.
Aya kaka zangu, karibuni tena.
Haya, hamna shida.
Aya sawa.
Ah, Mungu akipenda. Haya sister.
Aya, aya na nyie pia.
Haya poa.
Ah, sister tulikuwepo.
Aya sawa.
Utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Pole. Lakini mmangu, hivi imekuwaje mpaka umeanza kuzimia hivi ghafla? Mimi sijawahi kukuona.
Ni ukweli mawazo tu sawa, na kitu kingine mimi sijala.
Hujala? Kwamba njaa ndio inakufanya uzimie? Pole.
Asante.
Alafu mmangu, mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba kwa sababu wewe sasa hivi unaumwa, uko hapa unashinda unalala, basi naomba mimi niende nikafanye biashara.
Basi sawa, ila ngoja kwanza nifikirie sawa.
Ngoja ufikirie, na humu ndani tunashinda na njaa, na unasema wewe unazimia kwa sababu ya njaa. Pole.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila unatakiwa kwa makini bwana, maana tu unajua mapenzi sio kama mimi na wewe. Ah,
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuwa makini na kuahidi. Asante. Ah, sasa ngoja mimi nikakupikie.
mimi sitaki chakula kingine, mimi nataka uje tu.
Asa uji utashiba eh.
Mimi nataka uje bwana. Ah.
Jirani,
Dada, kumbe umerudi.
nimerudi shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Za kwako.
Salama
Salama, shikamoo.
Marahaba, za kazi?
Salama, sijui wewe.
Ah, niko poa.
Unaendeleaje?
Kama unavyoona, niko salama kabisa.
Pole.
Sio poa.
Naona ndo umetoka kwenye mihangaiko.
Yaani wewe acha bila kuhangaika nafikiri tutaishije mjini.
Kwa kweli hakuna dada. Niambie.
Ah, unaendelea poa kabisa.
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Kama unavyoniona.
Hata mimi nakuona unaendelea vizuri.
Leo hujatoka?
Dadangu hapa ndo namalizia hapa usafi, ndo nitoke.
Nilijua wewe kiguna njia wewe, ukae nyumbani.
Hakuna dada, si unajua tena.
Asa, nilikuwa nataka baadaye kuna mahali unisindikize. Sasa sijui itakuwaje?
Sawa dada, usijali, nitakusindikiza.
Sio nimalize kazi zangu natoka haupo.
Usijali dada, nitakusindikiza.
Ndio maana nakupendaga hata sio mbishi. Ngoja nikafanye usafi wangu huko ndani, maana alafu nikimaliza nitakwambia usitoke, maanake ukawii.
Sawa dada. Sitoki. Sitoki dada. Haya.
Haki ya Mungu.
Pole.
Ha, baadaye.
Haya, sawa dada. Mungu huyu, sikujua kabisa kama dada atapoa.
Ah, vipi?
Da, fresh na mbeba.
Poa kama kawa.
Kama
Naona.
Mm.
Kwa nini una matatizo gani?
Mimi hapa.
Eh.
Kwa nini?
Unachelewa kufungua duka. Nimepita hapa zaidi ya mara mbili. Nimeenda hivi, nimepita hapa na gari kwenda hivi, hujafungua. Nimerudi na nakupaki gari, bado hujafungua. Nini tatizo?
Unajua bana, hapa mimi nafunga usiku sana.
Mm.
Kirudi mtaani nalala kwa masaa tu. Asubuhi nikiamka na hapa hivi nifanye fanye usafi kwanza ndo nije usiku.
Ah, sawa.
Yeah,
Shida zipo. Unajua unapata sehemu kama hii ambayo unaingiza riski, unatakiwa uzingatie.
yeah.
Utoke mapema nyumbani, unajua sasa hivi nakwenda kazini, nafika nafungua, upate chochote.
Da, ni kweli. Ndio.
Umeona, kwa sababu kuna watu wapo tu majumbani watamani leo kesho wapate sehemu ambayo watakuwa wanafanya biashara au kuingiza chochote kile.
Yeah, ni kweli brother.
Umeona? Sasa wewe kama umepata alafu mpaka saa 3, saa 4 ndio unaingia. Yaani kama vile ndo boss yani.
Hamna, sina.
Mambo Asha.
Safi, niambie dada.
Poa, vipi?
Safi, karibu.
Asante. Naomba unga kama kawaida.
Sawa. Yaani brother, wewe acha.
Mm.
Haya mambo bana.
Mm. Ila pole.
Shazoea bana, amka asubuhi mapema. Lakini sasa hivi mambo mengi, kwanza kufanya fanya mausafi nini. Watu wanaambiwa vijana oeni. Basi. Na
Naomba na sukari kilo 1.
Dada mambo.
Naomba na amila.
sasa kama kawaida mbili.
Asante. Kama kawaida.
Hapo karibu.
Hapo.
Brother, brother.
Eh, vipi?
Vipi tena?
Ah, fresh.
Naona
Hamna, hamna. Alafu yule dada nimeona kaja hapo kumhudumia, hujamdai pesa, maana kama vile ataleta baadaye, inamaanisha unamfahamu.
ya huyu mteja wangu anakujaga hapa anachukua bidhaa alafu jioni analetea hela.
Wanakuja kila siku.
Ya, anakuja kila siku.
Kwani anaishi wapi?
Anapoishi sijapafahamu. Ila napajua tu anapofanyia kazi.
Ah, ila sema anafanya kazi unakufahamu, si ndio?
Ya, sio mbali, ni mbele tu hapo.
Yaani inamaanisha mtaa huu.
Tau.
Basi mimi nipeleka hapa simuoni.
Yupo vipi tena?
Hamna, na unajua mimi napenda wadada kama wale ambao wanajishughulisha, wanajituma, kwa sababu kama mtu kama jinsi mzuri ila akaacha mambo yake yote akaamua ajishughulishe, ni kitu kizuri sana.
Eh.
Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ah, yeye nimempenda tu hivyo hivyo.
Eh, au umesi nini?
Eh, hamna.
Ah, bwana, hebu naomba kinywaji changu basi hapo nini? Eh, tafuta cha baridi.
Ah, sawa. Hapo. Hiki hapo.
Ah, sawa.
Da.
Dada mambo.
Poa, habari.
Ah, salama tu kwema.
Kwema za kwako.
Safi. Mandazi hapo.
Maandazi yapo.
Ah, naomba nifungie basi.
Ya shilingi ngapi?
Niwekee mandazi 10.
Asante.
Haya.
Sema hii chenchi.
Nini?
Chenchi.
Change? Hapana, acha tu. Hii nimekuachia uchukue, sawa? Usijali, wewe chukua tu. Wewe unakujishughulisha.
Asante. Asante.
Haya, pia kazi njema.
Yaani kweli, yaani siamini nimeweza kumpanga baba mwenye nyumba na kapangika bwana.
Mhm. Kabisa ulivyompanga amekubali.
Yaani ule kifuu kwake tumutoa kifuu sawa, ila kwangu mimi maji tunamwagia mwa. Na kila kitu kinakujaga kizarura tu.
Hatari.
Yaani asubuhi tu.
Hatari. Ila shemeji, sasa hivi naona dada anaendelea vizuri, hata biashara nini anafanya. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Yaani kuna kweli mimi namshukuru sana Mungu.
Ni kweli.
Yaani mwanamke yule anapambana. Tena napambana usiku na mchana, tena najituma bana.
Ni
Yaani katika wanawake 100, yaani yule nampa namba moja. Sawa.
kweli shemeji, jambo la kumshukuru Mungu kwa maisha sasa hivi umpate mwanamke kama yule mchapakazi, kazi zenyewe za moto. Kwa kweli inakuwa.
Mwanamke kama yule unapata, lakini sio kama yeye bwana. Yule mwanamke ni mwanamke zaidi ya mwanamke.
Lakini nyie wanaume nyie, ukishapata tena huko mwingine tena unamuona na maana.
Yaani hapo ndipo pagumu sasa hapo ni kweli, lakini vinakujaga tu sawa.
Usije ukamfanyia hivyo dada yangu.
Hilo jambo liweze kutokea, na hata kama akitokea basi waga na mapea wallahi. Yaani mimi yule pale siweze kumcheti bwana.
Dada, karibu. Pole dadangu.
Habari za?
Salama, karibu.
Habari ya leo.
Safi vipi?
Kwa hiyo matro.
Umeshindaje?
Salama, jua huko.
Niko poa.
Karibu.
Naona mpo majirani.
Tupo bwana.
Tupo.
Vipi? Mbona unashangaa?
Yaani nashindwa kuelewa kwa nini nimebaki moja. Ndio mke wangu uzembe we sawa. Yaani umeuza mandazi yote leo macho moja tu.
Sasa unataka ni dawa yote, mimi nienda kupiga picha.
Namshangaa. Sasa yaani bora ushukuru kamaliza tena unaongea ongea tena.
Ila sio tatizo kumaliza. Ile moja bora angele la jiani bwana. Sawa, ingejulikana kidogo kala hapa lipo umetembea jana huyo.
Hamna dada, atakula. Sijali.
Sikilizeni, nimechoka vibaya mno. Ngoja mimi nipumzike kidogo afu nitakuja baadaye kuongea na nyinyi.
Aya, sawa dada, pole.
Sasa wewe mwanamke ukienda ukola kidogo tu, mimi ukiamka na kupikia utakacho sawa.
Wewe tena na maneno yako.
Yaani vitendo hafanyi.
Kuongea tu ndo unajua.
Vitendo hafanyi.
Jamani, baadaye.
Aya dada. Hapo tena naona unafurahi tena. Ushajua tena mzigo ushaisha tena.
Mokota naingia tu.
Wewe umekaa tu.
Unajua tu wewe.
Haya bwana.
Da, mambo? Uko poa? Mbona umepooza hivyo? Kweli? Uko sawa lakini? Ah, no basi fungie maandazi. Anekele yale 10. Haya.
Hello.
Halo.
Habari.
Salama, mambo?
Poa, ni mimi Jackie.
Oh, Jackie. Jackie yupi?
Hapa ulipokuja kununua maandazi.
Ah. Nashukuru sana kwa nitafuta, nikutarajia kama ungeweza kufanya kitu kama hicho.
Okay. Samahani, naomba nikuulize.
Bila samahani.
Hii pesa yote umenipa ya nini?
Ah, usijali kuhusu hiyo pesa kwa sababu nimekupa namba yangu ya simu. Nikupea pesa kama vocha ili upate kunitafuta kama alivyofanya sasa. Umeelewa Jackie?
Sawa.
Usiogope, nimekupa tu kwa sababu hiyo. Kwanza vipi, umeshamaliza biashara?
Nimemaliza ndio.
Na umeshaondoka?
Ndo naelekea nyumbani.
Ah, okay. Sawa sawa. Pole kwanza kwa kazi.
Asante.
Ah, Jackie, unajua ni mstaarabu sana.
Sijui.
Kweli, ni mstaarabu, dada mmoja mzuri sana, na pamoja na uzuri wako, lakini umeamua kufanya biashara, kujishughulisha kama hivi, ni kitu kizuri sana. Yaani kiukweli nimependa sana jinsi ulivyo na kitu ambacho unakifanya. Na ningeomba tuwe marafiki kama hutojali.
Asante. Pia kwa marafiki hamna shida.
Ah, basi sawa, nashukuru. Sasa hivi kwa vile niko barabarani na drive, na nikifika nafikiri nitakucheki. Vipi, ungeweza kupata nafasi hata kesho hivi tukatoka kwenda lunch?
Kesho? Na nafikiri tutawasiliana.
Ah, basi natumai utanikubalia vizuri.
Ah, sawa, hamna shida.
Ah, asante.
Ah, asante.
Ah, bye.
Bye.
Oa, sema nini mwanangu?
Niambie.
Ah. Yule mtoto anazingua, yule mchumba anazingua, mimi nakwambia.
Kivipi sasa? Maana wewe wachumba wote wanakuzingua.
Si yule mtoto wa mzee Maiti hasa pale jirani pale kwenye geti pale.
Yule Mwajuma?
Eh.
Kafanyeje?
Eti ambeti nimtumie 3000 afu nimtumie tena hela kutolea.
Baba we, 3000?
Eh.
Na ulituma?
Sijatuma.
Ah, wewe ulituma.
Mimi kwambiaje, mwambiaje ile 3000 ile.
Eh.
Nikaenda kwa mama ntilie. Mchana kula kwa buku, mchana si kwa buku na
Kwa buku wapi? Mama Juma anauza kuko jelo. Jelo ukienda kula.
Sema nini mwanangu? Tuachane naye kwa ndugu yetu.
Achana.
Tumtupe bichi.
Vipi ndugu yangu? Umeua.
Ndio mwanangu. Kwanza ni muingilie mwanangu bila taarifa.
Sawa sawa. Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Vipi mwanangu?
Ah, safi.
Kama kao.
Kama kawaida.
Kabisa.
Naona kidogo cheko na cheka bwana.
Ah, tabasamu tutalitoa, hela tukose. Maisha tukose na tabasamu. Ah, sio kweli.
Hapo kweli bwana.
Vipi ndugu yangu Justin?
Ponyeshega mwanangu tuta mama.
Basi utokei.
Wapi bwana?
Maskani huyu ndo anauliza. Maskani. Bora utokee sasa hivi kweli hatukuoni ndugu yangu. Kwa kusema ukweli sasa hivi hatukuoni, lakini mimi
Ni tatizo mnashinda kuelewa sawa. Ni mimi na mke, mke na mimi sawa.
Uko mke na wewe.
Sasa
Sasa nakwambia habari za mke wake lazima ataziongelea tu.
Ah, so mwanamke yule mke wake ujue. Na unajua juzi juzi alikuwa anauguza. Sasa anashindaje kumchanganya na mke wake? Na wewe unaanza kunikera.
Mimi nakwambia huyu mwanamke anamchanganya huyo.
Oa.
Mwanangu nashinda kuelewa.
Ndio.
Huyu kazi yake yo kutafuta yote sugu tu sawa. Na hata uponza yani hapo. Yani mtoto mdogo bichi. Hata unga hujui. Yaani nataka ukaze sawa.
Umeshaanza mambo yenu. Ndio maana waga nakataga kuja vijani kila nikija na nipenda nani mapenda kusema sema mimi tu, kwani mwanamke kitu gani?
Ah bwana, usiseme mwanamke kitu gani bwana. Wewe nini wewe jana za wanawake?
Basi sawa, mimi sijaja hapo kwa pazogo kupigana kutoa na meno sawa.
Kabisa.
Jikazeni kidogo unataka ukaze. La acha UTI sugu hizo.
Kwanza mtu mwenyewe unapomwona hapa hata mchumba mwenyewe hana.
Ah wewe yule Wini umkumbuki siku ile nimekuletea hadi nikakutambulisha wewe umkumbuki?
Sasa wewe kwamba hata buku huna cha kumpa.
Ah yule pale mazingira kuhusu mazingira kweli, kuhusu mazingira.
Sasa nakwambia wewe Justin, usikwambia wewe hata buku hawezi.
Kuhusu mazingira. Ah hamna. Na sio na hela hamna, jua inawaka.
Basi sawa, lakini mimi nataka mpambane sawa. Kukaa kaa kijiweni huku sipo.
Bosi kazingua.
Tumeelewana. Mimi acha tu nimepita kwa bahati mbaya wanangu.
Hamna shida kabisa.
Basi sawa.
Ah.
Sasa unakataa kati mwenyewe kwaga unakuja hapa kiasi kule unatukataa mwanangu.
Mimi kataa ila mke bwana.
Ah.
Ah, Justin unazingua unatukataa.
Mwanangu tutaonana sawa. Mtu mzima mwanangu tutaonana ile mtoto achana naye bwana.
Au sio? Hamna shida bwana, weka pambane Justini.
Oh, wewe ana matatizo sasa hivi, ana matatizo huyo.
Nakubali. Tatizo gani
Amea kwamba huyo ana matatizo, ana mke kitu gani? Ana matatizo, wewe mtu anatukataa kila siku hapa.
mtu kauguza huyo juzi. Bwana, baridi basi tuna miti.
Poa poa basi onana.
Hamna noma.
Yaani mke wangu, yaani kuna ukweli, acha niseme tu ukweli. Yaani naumwa tu naleta madada madada kama haya. Yaani natamani hata niume miaka yote. Maana hizi chips tu.
Hebu kula huko, chakula kinapoa.
Yaani usijali, mimi kula na kula. Sawa. Walopika bwana fundi bwana.
Unavyokula umesali au ndo unakula tu?
Vitu vingine vinakujaga kidharura tu sawa. Lakini hivi ni biashara tu hii maandazi na kufanya upate hela za chips au kuna mambo mengine. Maana sio kwa hizi chips bwana.
Sasa mume wangu, biashara nyingine. Unajua biashara yangu nyingine mimi naofanya?
Mimi nauliza tu sawa.
Haya, mimi kila kitu nafanya kwa ajili yako. Wewe si ndo ulisema nini njaa ndio imesababisha uzimie? Nimekuletea chakula, kula ushibe, usizimie tena.
Sawa, lakini mimi nakwambia tu ukweli. Mwanamke siku zote ana roho hii, ana roho mbili.
Mbili.
Moja ya furaha na ya upendo, hii nyingine yaani ya maamuzi magumu bwana. Sawa, mimi nakula.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Yaani mpumbavu kazima mpaka simu.
Please.
Yaani mimi napiga simu. Maana yake nini ananifanyia hivi? Ananiletea uhuni mimi. Ngoja nitamshughulikia. Mimi siwezi kufanya upumbavu namna hii. Yaani nyumba yangu nampigia simu, ya kwanza imeita, ya pili napiga anakata simu. Eh? Ananizimia mimi. Ngoja nitamuonesha. Mimi hawezi kunifanyia upumbavu kama huo. Nyumba ya kwangu nimejenga. Senta tano hajanisaidia mtu pale. We atanitambua. Ananitia upumbavu. Haiwezekani bwana, nyumba ya kwangu afu nimehangaika pale. Ujenzi wake nimepata tabu. Hapana bwana. Hata singa nimwangalie tena. Tena nango nimwache tu. Tangaika nako kumpigia simu afu simu yenyewe haipatikani. Ngoja nitamfuata tu. Nitamuonesha mimi. Atanijua mimi nani.
Ila mwambie waliopika siku nyingine seke mchanganyo.
Mangu, nakuja. Dakika moja. Kula. Bado hujamaliza kula?
Hata usijali bwana, sawa? Mimi chakula kile bila kukuona wewe. Lakini ulikuwa unaongea na nani huko nje?
Na mama.
Sasa mama ndio kuongea na nje bwana.
Sasa unataka niongelee hapa na usikie mambo ya kike au? Au na wewe mwanamke?
Yaani tena kuchuchaje? Yaani kunifanya mimi kufananisha na mwanangu.
Nimeuliza.
Mimi mwenyewe nimeuliza tu.
Hebu kula ulale.
Mimi nimeshiba bwana. Maana maneno yako navukia tu. Bwana wewe. Jani wewe. Misele bwana, nitakula kesho. Sawa. Mimi nalala bwana.
Aya, usiku mwema. Sasa
Unaweza kuniambia umetoka wapi usiku?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Sawa. Umeanza lini kurudi usiku?
Samahani, bahati mbaya mume wangu imetokea.
Vizuri basi. Ila unaweza kuniambia saa ngapi sasa hivi?
Saa 8 Saa 8.
Hiyo simu yako lakini kabla hujapokea na ukipokea weka loudspeaker sawa.
Halo?
Halo, mambo babe, babe,
Mm.
mbona unaongea hivyo? Uko sawa kweli?
Mm.
Ah, maana unaongea si kawaida. Alafu unatoka jana nilivyokuacha pale ukaenda nyumbani kwako, nikaa nakupigia simu ukawa hupatikani, na baadaye ulivyokuwa unapatikana ukawa hupokei. Kuna shida?
Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Namba ngeni mimi sijui ni nani.
Ni mwanamke usinichukulie mimi baridi baridi wa kawaida sawa. Mimi naongea tena kwa msisitizo. Unaweza kuniambia wewe ni nani bwana?
Namba imekuja bila jina, mimi sijui. Labda amekosea namba.
Basi sawa. Nipo sawa. Nipo lakini mimi na soloka bana. Mimi sio ng'ong'ongo bana. Mimi sina ushamba huo bana. Mimi lokutani sawa. Mimi naongea kistaarabu tu bana. Tena usinionyeshe kidole sawa. Mimi katika mama yangu toka nzaliwa vidole vyako kunionyesha sawa. Mimi niambie wewe ni nani?
Sasa si nishakwambia simjui. Unataka niongeje? Haya, simu hii hapa. Wewe si ndio ulikuwa na simu yangu? Wewe si ndio ulikuwa na simu yangu? Umeona nani kapiga? Nani kanipigia?
Yaani kwa hiyo unaweza kunikolomea sasa, si ndio?
Wewe unaonaje?
Yaani ndani mimi na wewe nani mwanaume?
Sikiliza. Nakufuga wewe. Nakufuga humu ndani, nakulisha, nakuvalisha. Hauna chochote cha maana unachokifanya humu ndani, sawa eh? Sasa sikiliza, kama umechoka kukaa na mimi niambie, usinipigie makelele. Huyo nani huyo nani? Mimi wa kwanza kutumia simu. Simu hazikosewi. Au mimi nimekariri watu wote hapa Tanzania? Usinichanganye. Usinichanganye.
Basi bana, mama basi sawa.
Hey. Hey.
Unaongea bana, inaona ni chambo huko bana sawa. Hivi vitu vingine vya kuongea tu ndani kizarula penda kujaza tu sawa. Mimi naomba bana nisamehe bana.
Chef.
Yaani kuna vitu vingine vinakujaga kizarula nimejua. Mimi kweli mbwa, mama mbwa. Sasa fanyaje bana, nimeolewa mimi. Mimi nimeolewa. Najela niombe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Mimi napiga hodi muda wote unakaa kimya tu ndani huko. Marahaba. Nimefuata kodi yangu.
Samahani baba. Naomba utuvumilie kidogo.
Niwavumilie kidogo. Nishavumilia sana sasa mimi ishatosha bwana. Mimi nachotaka kodi yangu. Hamna kodi yangu hapa muondoke.
Hayupo, ametoka, ndo ameenda kutafuta hiyo hela. Akirudi tutakulipa baba.
Mwambie mumeo kwanza hii tabia ya kunikimbia na simu yangu wapokei. Mimi leo ndo mwisho wa kuvumilia. Nimeshavumilia mama yangu, nimechoka. Na mimi hela na shida nayo. Kwa nini unadhani mimi nimepanga matofali, nimetumia hela kujenga hii? Mwambie mimi simvumilii mtu. Sasa nimefika kikomo. Leo nawapa masaa 24.
Baba, si hatuna kwa kwenda babangu. Naomba
Sasa mimi nikupeleke wapi? Wewe utajua mwenyewe. Kama una pa kwenda leta hela yangu. Huna, sasa mimi nifanyeje?
baba, wiki moja tu, wiki moja ya mwisho tunakutafuta hela yako tunakupa kweli.
Tangu hivyo, tangu mkataba wako umeisha, una miezi mingapi imepita? Si nimevumilia kupita.
Miaka.
Nimetoa masaa 24. Mimi hapa naondoka. Nikisharudi hapa ndani ya masaa 24 yakiisha, niwakute amehama au mlipe pesa yangu. Sawa? Nakuja kutia kufuli. Hiyo kae fahamu. Sawa? Ujinga tu bwana. Mimi kila siku navumilia lakini bado.
Baby,
Yes babe.
nahitaji tuongee kuhusiana na mapenzi yetu. Unajua tuna muda mrefu toka tuingie katika hili penzi, lakini kuna kitu kinanikosesha amani kwa jinsi tunavyoishi.
Kitu gani?
Nahitaji tutoke hapa tusogee mbele zaidi, yaani tusiwe tu wapenzi wa kawaida, yaani tuwe mke na mume. Nataka nije kwenu nitambulishe, nitoe mahari, kisha nikuoe uwe mke wangu.
Yaani hilo ndo jambo jema sana nataka kusikia katika masikio yangu siku zote.
Kweli?
Kweli, yaani hiyo ndo ndoto yangu kubwa niliyokuwa nayo, kwamba mimi niwe mke wa mtu ambaye mume wangu ndo wewe. Yaani umenifurahisha kweli. Nimefurahi kusikia hivyo kwamba utanioa.
Hata mimi nimefurahi. Tena nimefurahi sana kwamba mawazo yako na yangu yanafanana, kwa sababu hiki kitu ambacho tunakifanya hapa ni cha kutukosesha furaha ikiwemo mimi, kwa sababu tutakuwa tunajiiba hivi mpaka lini? Hatupati muda wa kutosha, tunakuwa tunakuja na kuondoka, lakini tutakapokuwa mke na mume tutakuwa tuko wote muda wote. Na ndio maana nataka nije nitambulishe kwenu, nitoe mahari kisha nikuoe uwe mke wangu. Yaani kuna kipindi pia cha masomo huwaga unatoka, nabaki mpweke mno, yaani nakuwa nakumisi vibaya mno.
Kwanza hapo hapo mpenzi wangu Kevin, kuna kitu nataka nikwambie kwamba wiki hii hapa inabidi niripoti chuo. Nisamehe lakini kama nitakukera, nisamehe.
Hamna, hujanikera, ila imenishtua kidogo kwa sababu najua maisha ambayo nitakayoishi bila uwepo wako. Bila shaka unajua kama nakupenda.
Bwana Kevin, unishindi mimi. Yaani nakupenda, nakuahidi, nitaenda chuo, nitasoma. Yaani nitasoma kwa bidii kwa kuwa kuna mpenzi wangu yupo, yeye mwenyewe ananisapoti mimi nisome. Nitasoma kwa bidii. Unajua kuna wakati mwingine pia sometimes yani masomo hayaniingii nakuwa nakuwaza wewe.
Acha hizo bwana.
Nakupenda, yaani nakupenda sana. Upo katika akili yangu saa zote, muda wote.
Nakupenda pia, ila ukifika kwa usome kwa sababu Kusoma kwako huenda kaja kutusaidia sisi mimi na wewe. Ndio maana nahitaji pia usome. Kuwa makini tu huko, pata kilichokupeleka chuo, usome na umalize.
Sawa, ila mimi nitakapoenda chuo nakuomba kuwa makini Kevin.
Usijali Karen, nitakuwa makini. Na kuahidi sitakusaliti, sitakufanyia kitu ambacho kitakuumiza. Niamini kwa hilo. Nakupenda sana Karen.
Nakupenda pia. Nimefurahi kusikia.
Da. Shemu kama shemu.
Abe.
Bwana kwema.
Kwema.
Yaani naona kuna vitu vingine vinakuja kwa kidharura sasa. Yaani ile box ile limejaa vitu madeni mpaka na mageka bwana. Vipi umenionea udugu?
Mbona tu hapa sasa hivi mmepishana hapa ametoka.
Acha masiara bwana.
Eh, mimi nikajua safari moja. Yaani unatoka tu huku na yeye huyo ndo anaondoka.
Ina maana kanyoosha kapeni.
Eh, hapa sasa hivi shem.
Basi sawa shemu.
Aya shem.
Naomba nikwambie nimeondoka, nimeenda mbali mbali na wewe, hutaweza kuniona wala kunisikia. Sio kwa sababu ninapenda, lakini ugumu wa maisha umenifanya niondoke kwako. Nisingeweza kuvumilia kelele za mwenye nyumba na kulala na njaa kila siku kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Nimeenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Tutaonana Mungu akipenda. Kama sio duniani basi tutaonana akhera. Nakupenda sana.
Oya Justin. Vipi ndugu yangu? Kama kawaida. Mguu wako ujue nimetoka kule, nimekutana na shemeji akanielekeza huko nyumbani, akasema ah, sio kweli kwa sababu na shida na Justin, kwanza nimfuate.
Vipi kwanza za asubuhi?
Mambo ya chaptani sawa. Vitu vingine vinakujaga kisarura kinesa sarura. Umekutana na mke wangu wapi wewe?
Nimekutana na shemeji pale. Nita fulani hivi pale nyuma pale nimekutana naye.
Mke wangu ona njoo amefananisha kitu kingine cha ajabu bwana.
Sasa mimi shemeji simjui.
Sasa sawa nakuja.
Habari za saizi mama?
Salama baba, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Ah, naona hapo mama unachezea mambo ya wazungu.
Eh baba, si unajua tena.
Ah, hawa watu wangu vipi? Umewakuta?
Hawapo baba.
Hawapo?
Eh.
Au wameshahama nini?
Hamna, wametoka.
Sasa wameenda wapi?
Hata sijajua baba.
Ah, wanajifanya wajanja, lakini leo mama dawa yao nimekuja nao.
Eh.
Wao si wajanja. Sasa leo nimekuja na hii hapa. Si wameondoka?
Eh.
Sasa mimi naenda hii nafunga ule mlango tuone. Sawa?
Ndio.
Hiyo akija ni taarifa tosha. Hata kama hujawaambia. Wakija pale sasa tuone kama wataingia ndani au leo watalala nje. Si wamefanya wajanja, wameondoka. Ngoja nawaonesha. Naenda kutia kufuli pale mimi. Hii hela na mimi na shida nayo na matumizi nayo bwana. Wanaifanya mimi mjinga bwana.
Shem. Pole kwa matatizo Shem, yote yalokukuta. Usilie.
Hicho kama nalia mimi napenda wala.
Usilie Shem.
Kuna vitu vinakuja kisaula tu.
Usiendelee kulia Shem.
Kama nalia napenda.
Hamna Shem, maana unavyoendelea hivyo kulia utakuja hata kuumwa.
Mimi nimezoea mimi.
Pole Shem. Usilie Shem, pole. Pole.
Natemeji lote unachinja kwenye watu. Mimi nalia, sina sehemu pa kunistiri hata siku moja.
Usijali basi Shem. Kwa leo basi utalala kwangu kwa sababu mimi naenda kazini usiku. Alafu kesho tutajua itavyokuwa.
Basi sawa. Pia nashukuru kwa kuonyesha watu wako.
Mimi sitaki ulie.
Misili, mimi najikaza tu misili.
Usilie. Sawa Shem.
Misili. Mimi nalia na mara ya mwisho tu sababu kuna vitu vinakuja kisarura tu.
Sawa, futa basi machozi.
Misili.
Mimi nimekwambia utalala kwangu, nyamaza, usilie.
Nimekuelewa mimi. Nimekuelewa.
Pole. Aya Shem, basi twende ndani. Twende.
Mbona
Mbona naenda huku?
Si direction ya hapa nataka uchezee hapa. Hizi mbili. Kuna hii na hii hapa.
Okay, hivi.
Na wewe uko eh. Nilikwambia.
Bana sana.
Shaitoa hiyo.
Tamu. Niambie.
Na fresh.
Hivi babe. Hapo unaishi mwenyewe au kuna mtu unaishi na?
Hapa. Mbona mnauliza hivyo? Mimi naishi mwenyewe hapa.
Nimeuliza tu nataka nijue kama uko peke yako.
Usijali, mimi hapa naishi mwenyewe, niko peke yangu. Ila mipango na malengo yangu ni kuishi na wewe hapa. Nataka niishi na wewe hapa. Vipi, hujaridhika?
Mimi niko tayari.
Umekubali kuishi na mimi hapa? Basi ndio hivyo. Mimi nataka tuishi wote hapa. Ndio maana ndio sababu ya kutoa kule kuleta hapa. Mimi sikuridhika na maisha ambayo naishi. Umeelewa? Wewe sio kaa kule barabarani. Hivi unajua ni mzuri sana. Alafu ndio ukae pale kweli. Yaani kitu ambacho nimekipanga, nataka kwanza nikutengeneze, nikuweke katika uzuri wako, alafu kisha nikutoe hapo nikupeleke juu zaidi. Haki ya Mungu. Nataka mpaka tukitembea barabarani mtu ashangae ukamtoa wapi?
Jamani.
Yes. Unafikiri masiara? Wenzangu ni mzuri sana. Tena sana.
Yaani nakwambia tu ukweli.
Ehe.
Bwana wewe mzuri bwana.
Ete.
Mimi nakwambia nasema eti da. Unajua tu. Unaweza kuwa kama askari wote kulinda wewe.
Tuone.
Ila tuachane nayo sawa.
Ndio.
Ila kitendo alichonifanyia yule mwanamke.
Nani dada?
Mimi sitakuja kusahau bwana.
Kama kipi?
Unakumbuka siku ile pale alivyoondoka?
Eh, nakumbuka.
Yaani tatizo lilikuwa kubwa tena sana bwana.
Kama lipi?
Iligundulika kwamba figo yake imefeli.
Kumbe tatizo kubwa hivyo lilikuwepo.
Na ilitakiwa figo nyingine ili aweze kuishi bwana.
Sasa ikawaje?
Mimi niliweza kumtolea figo.
Ha? Kumbe.
Na ndio maana mpaka sasa hivi anaweza kusurvive.
Ulipata ujasiri gani mpaka ukaamua umtolee figo hiyo?
Kwa nini nilipenda bwana? Ni mapenzi tu. Ni kwake mimi nilikuwa lofa basi.
Sasa kama mapenzi mbona kaamua sasa kukufanyia hivi?
Ni binadamu bwana, ndio jinsi alivyo bwana. Wameumbwa na roho mbaya tu. Yaani tumfanyie utu vipi, lakini utu hauoni bwana.
Pole. Pole sana.
Mimi nishapoa bwana, kwa vile niko na wewe bwana. Ni mimi mzima. Tena nazidi kucheka, nazidi kunawiri bwana.
Haya.
Ila tatizo upunguze punguze kidogo vidude hivi vinavyokutawala kwenye shingo humo, ina kwenye shingo kwenye sura hiyo.
Mpunguzaji nani? Si ndio wewe sasa?
Yaani hiyo kazi naweza, ni mimi kuacha kupika, lakini hiyo kazi kubwa sana naiweza bwana. Hata sijali.
Sawa.
Mimi tena mimi lofa lakini kwako sawa. Ni mimi ng'ong'ongo lakini kwako.
Na ndio maana nimekuchukua huko nimekuleta hapa. Alafu kingine na mpango wa kufunga biashara. Tafute sehemu tu ambayo utaona itakuwa inafaa kwa biashara nzuri, tuchukue frame tuweke biashara. Sasa sijui utakufungua biashara gani?
Mimi napenda kuuza nguo
Nguo. Nguo za kike za kiume?
za kike.
Nguo za kike. Una uzoefu nazo lakini? Haya limeisha.
Haya, duka tufungulie wapi?
Popote.
Popote. Lakini sitaki ukae wewe. Wewe sitaki ukae dukani.
Kwa nini?
Ah ah. Unataka wateja niibie? Watakuja wanaume pale wajifanya na kununulia nguo wapenzi wao, wewe unakuja kumnunulia dada yangu, alafu anakuona wewe pale anabadilisha maamuzi na kutongoza.
Mwizi wa mwisho ulikuwa wewe.
Haya, mbwacha bwana. Ah.
Ah, bana.
Vipi ndugu yangu?
Yaani kuna vitu vingine vinatokea kisalula tu.
Ah we, niambie.
Ni salula yenyewe saa.
Naona. Mbona kibaragashia? Wewe umeanza kuna nini ku left group?
Yaani nimesha left kitambo tu.
Mama!
Na
Sasa hivi naona kidogo ushe ushe nini? Vipi kulikoni?
unaona ngeuza bwana, mimi mwanaume bwana nangeuza nini?
Ushehe uondo unanipagawisha.
Yaani sasa hivi nasema salamu alaikum, alaikum salam. Yaani na sasa hivi nakwambia tu kweli, yaani ungule kwa wako bwana.
Vipi? Au ulikuwa unanifuata mimi?
Nimekuwa nataka kuingilia wewe.
Rekebisha tengua kauli.
Yaani niko nakutembelea wewe.
Ah, hapo vizuri.
Sawa upande wako sawa.
Ndio.
Mimi bwana naoa. Na yaani mimi shabadili dini.
Unaoa?
Sasa naona sasa hivi naitwa Shadula sawa.
Wewe matwe, unaoa huu muda. Juzi juzi tena sasa hivi unataka tena uoe. Hata kama hujaja kajanona vizuri naenda tena kutafuta vya kutafuta. Unaruka mkojo unaenda kanyaga, usiona ruka mkojo unaenda kanyaga unavyojua wewe.
Yaani hilo ndo tatizo la wao kualika, tunaona kualika.
Lazima nikwambie bado kamwili ujua kaja. Umekitoa.
Yaani usiulize. Yaani muhimu kwanza kuna sherehe yangu kitu hiki kipo mbaya.
Haya, hapa.
Yaani kitu cha mbaya kipo bwana.
Papo. Vitu vizuri vipo?
Yaani usiulize.
Ah, hivyo ndo nataka la kuja.
Ila saiti moja ukila naona liwa. Ndio.
Sijasikia.
Yaani ukila naona liwa.
Pagumu.
Pagumuni.
Pagumu.
Yaani mimi ni wewe umekula kwangu, yaani ukiona mimi sije kula.
Hapo nime.
Kwa hivyo ukila unaliwa.
Hapo pagumu.
Basi sawa, lakini mkumbushe yule kifupi kale mwalike.
Bokongo.
Mwambie aje bwana.
Bokongo. Ah, yule aweza kakosa kwa hapa. Yule anavyomjua mimi. Ai, hapa yuko vizuri. Ah. Kawa.
Basi sawa mwanangu.
Mimi nakuja.
Basi sawa mwanangu.
Ah.
Ila kwa makini mwanangu,
Hapo.
ni hapa napataka hapo. Hivi nakuja nakuja.
Bwana, wale mafundi wale toka saa 12 kuwapelekea gari mpaka saa 10 gari bado hawajakamilisha eti.
Ambie. Mm. Ikawaje?
Tena walikuwa wanisumbua, boss, tuma hela, tuma hela, tuko na kifaa tukuwekea hapa fast hapa mpaka saa 10 njoo chukue gari.
Mm.
Nikauliza kweli? Eh, kweli. Mimi nikatumia hela. Na kwenda pale saa 11. Gari bado hajamaliza.
Unajua weka nikwambie kitu kimoja. Kuna dogo mmoja hivi wanamuita Ano, yupo gereji ya chini pale. Yule dogo ananyoosha kinyama.
Anaitwa nani?
Ano.
Ano.
Anodia, Anodi.
Eh.
Dogo ananyoosha kinyama yani.
Yuko vizuri?
Ah, ananyoosha kinyama. Mimi namkubali yani ile skanga.
Ah, sasa hapo ndo unafeli. Mambo kama watakuwa naambia mapema, bwana blaza, mimi na fundi wangu yuko hivi hivi hivi, mnanielezea, nikishamjua kama yuko vizuri nachukua gari nampelekea. Sasa kama kitu ambacho wamenifanyia.
Da,
Gari nimewapelekea mapema kishenzi yani. Wao si wanahisi mimi sina kazi za kufanya?
wamezingua sana.
Ah.
Wamezingua sana.
Wao wanahisi mimi sina kazi kama wao kwa sababu wao wamekaa tu pale, hawajatokea hawana kazi za kufanya. Ah.
Wanyime kula tu, wanyime kula kazi peleka sehemu nyingine uone kama hawajakupigia simu.
Tafanya ndio masuala ya kupeana risk wewe.
Ah, kweli.
Gereji zipo nyingi, mafundi wapo wengi, na sifa kabisa ya ufundi ni uaminifu.
Ni kweli. Ah, ni kweli.
Unapompelekea fundi gari, sawa, au kitu chochote ambacho yeye kazi yake ni ya ufundi, anapokamilisha kwa wakati, ndipo anazidi kujenga uaminifu na kupata wateja wengi zaidi.
Mm. Ni kweli.
Sasa mtu kama nampelekea gari na namtumia pesa 300,000 kanunue hicho kifaa unifungie, mimi saa moja nakuja kuchukua gari yangu naondoka, nafika pale gari bado kumaliza.
Mm.
Ambao wameniuzi kishenzi.
Wanazingua sana kiufupi.
Ah.
Ah.
Bwana, ngoja nishakumbuka.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuja pale dukani kwako, kuna siku nikamuulizia, kwa namkumbuka.
Unajua dukani kwangu wanakuja wadada wengi sana. Kwa hiyo mimi sijajua ni dada yupi huyo.
Ah, wewe naye bwana msaulifu. Kweli kumbe kwa damu alikuja pale akachukua sio achukua unga sijui na mafuta, nikakuuliza kaniambia fanya biashara mtaa hapo huo.
Nishampata.
Ah, ushamkumbuka eh?
Nishampata.
Eh.
Alafu sasa hivi unajua simuoni kabisa dukani kwangu.
Haumuoni?
Haji kabisa.
Ah, ni lazima huwezi kumuona.
Sijui ana shida gani. Ah?
Eh, huwezi kumuona.
Ushafanya yako ni?
Ah, mie tena. Kanuni za kininja. Unatumia kanuni za kininja.
Mzee wa jointi.
Ah, kabisa. Sasa sina baya.
Ah, nakubali, nakubali.
Bwana, nikwambie kitu kimoja kuhusu yule. Pale nimeshamaliza. Umeelewa? Pale nimesha mapema tu.
Shaua. Kama nakuona vile.
Ah, sasa sio nafikiri tutatumia nguvu nyingi.
Wazee wa sniper.
Eh. Ah.
Ah, mtu mbaya sana.
Hatari.
Ah. Ah.
Nishakamilisha yani. Ah.
Nakubali kaka. Ah, mtu mbadi sana. Ah. Wewe.
Halo. Nini?
Babe.
Hivi hauna ndugu hapa mjini? Una ndugu?
Babe.
Yaani namaanisha hivi, tofauti na hapa kwangu unapokaa, hauna pahala pengine pa kwenda kuishi?
Mi sina babe, sikuelewi.
Hauna eh? Basi utapapata. Nakwamba kitu kimoja. Chukua kilichokuwa chako na uondoke.
Babe, acha masiala. Vipi sikuelewi?
Unahisi mimi nafanya masiara? Ni kwa sababu nimekuja kiustaarabu sana, si ndio? Nakwambiaje? Nakuomba chukua kilichokuwa chako na utoke uondoke.
Sasa babe, mimi naondoka naenda wapi? Haya mimi niambie naenda wapi? Alafu mbona umeondoka vizuri? Umeondoka vizuri unarudi na shida gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu wangu wa muhimu sana anakuja hapa, sitaki akukute. Yaani namaanisha mke wangu anakuja. Mke wangu anakuja, sitaki akukute hapa. Na kuomba uondoke.
Mke wako? Babe.
Hivi hujanisikia au unielewi?
Mke wako kivipi na ukuniambia kama una mke? Na sikuelewi.
Wewe. Mimi nafikiri ninachokiongea hapa kinaeleweka. Wewe sio mzungu, ni Mswahili. Na mimi naongea Kiswahili hapa. Nakwambia uondoke. Hivi unaelewa unielewi?
Mimi sikuelewi baba.
Ah, ngoja nikueleweshe. Shika. Kuna kitu kingine ambacho kipo nje ya hili begi? Una kitu kingine cha kwako ambacho kipo nje ya hili begi? Uchukue uondoke. Pengine labda hili ni zito.
Babe.
Kama tulivyoongea mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Acha niende kupambana na mama, mimi mtoto wa kiume.
Sawa, nenda salama. Nenda salama. Nakutakia kila la heri huko unakoenda.
Ila asante bwana.
Sawa.
Yaani sasa hivi naonekana kweli napendwa. Ila asante, tena asante sana bwana.
Sawa mume wangu, usijali.
Mapenzi matamu. Sasa
Odi. Mdogo wangu. Habari.
karibu.
Sijaongea naye, nimeongea naye. Babe.
Yaani kama jiongelee basi mimi naweza kujibu mimi. Yaani mimi na yeye ni mwili mmoja.
Mwili mmoja? Kivipi?
Mimi na yeye wana ndoa. Na sio wana ndoa tu. Mimi mke na mume.
Mdogo wangu. Nasikia nini? Mimi sielewi. Mke na mme. Wewe si ulikuwa unaishi alafu huyu si ni shemeji yako huyu? Kitu gani hiki naambiwa?
Hayo machozi hayo sio hayana faida kwako, sawa? Na hayana umuhimu wote kwenye maisha. Sawa?
Ah.
Ulitaka upendo aina gani wa mwanamke?
Sema kwamba hii ni ndoto. Ninachokiona ni uongo eti? Ni uongo. Eti ni uongo, niambieni ni uongo au ni uongo? Sielewi.
Mimi naomba nisikilize kwa dakika moja tu naweza kukupa. Sawa? Uone kwa una utu. Uzima wako Mungu amesaidia, ila kupitia mimi. Ulikuwa mahututi tena wakufa leo au kesho, ila mimi nimeweza kujitoa figo, mimi kujitolea figo kwako wewe, na wewe mpaka sasa hivi unaweza kusurvive kupitia figo yangu mimi. Ila wewe kujali, hukuona thamani hiyo. Sasa Mungu amtupe mja wake, ila nimepata mimi mstiri. Huyu ndio furaha yangu, huyu mimi ndio faraja yangu ya upendo wangu. Najua umuhimu wangu na ameweza kunistiri mimi. Mke wangu, asante tena, asante sana kwa kunipenda, tena asante sana kwa kunijali, na uendelee hivyo hivyo, sawa?
Naomba nisamehe.
Huo msaada wako, huo msamaha wako hauna umuhimu kwangu, na pia umechelewa, yaani umechelewa tena sana, unaweza kwenda.
Naomba mnisamehe. Nisamehe, mimi nimekosa. Nisamehe haki ya Mungu, mimi nimekosa, naomba nisamehe.
Tatizo umechelewa kuomba msamaha, sio kama mimi nashindwa kukusamehe, umechelewa.
Mdogo wangu mwambie shemeji yako anisamehe.
Hayo machozi unayolia sio muhimu, sawa? Ila ujifunze kutokana na makosa, unaweza kwenda. Ila nina ombi moja tu, ukifika kwenda hapo mwambie unampenda. Ila sawa, mimi nina ombi moja tu, sawa? Uko enda hapo ufike salama. Pia ukipata anayekupenda basi mpende, usimuumize kama ulivyoniumiza mimi, sawa? Tena mpende zaidi ya kumpenda, mpe upendo kweli, ila usifanye kosa kama ulivyofanya kosa kwangu mimi. Safari njema.